Hatimaye na leo unaingia tena kwenye mikono yangu. So unanikumbuka? Ulisema unaitwa Afande nani?
Afande Johnson Makoti.
Kutokea kituo gani?
Sina kituo chochote.
Umekwisha baba.
Sana. Wewe mbwa wewe.
Siku ile ulifanikiwa kunikimbia, ukajiona mjanja. Sasa na leo ni tunamfanya kidume bisi tapeli raia unakuwa kodi zao. Sasa leo ameingia tena kwa mkono. Yeah.
Allah! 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 Oya babu. Ah, jana Simba amejichanganya bwanangu. Yaani pale walivyoingia pale uwanjani na magari yao mawili. Sasa si unajua kuna ukaguzi pale. Sasa kwenye ukaguzi ule mlinzi akauliza, "Oya huyo mbuzi vipi?" Maana mbuzi alikuwa kavishwa nguo nyekundu na nyeusi. Alafu ndani ya gari sasa kulikuwa kuna watu wafupi kama kibiliti mwanangu. Hatari. Sio poa. Sasa mlinzi akauliza, "Oya, huyu mbuzi vipi?"
Halo. Eh.
Wakasema tio, huyu mbuzi ndo golikipa wetu. Ah, watu wakadauti, golikipa? Mbuzi golikipa? Alafu watu wenyewe wafupi kama kibiliti.
Watu wote washachanga na nina 200,000 mkononi na kuja nayo.
Alipoingia mlinzi tu akajificha kwenye siti.
Samahani, naomba sabuni. Sasa usisahau katika 200,000 kuna 10,000 ya kijumbe. Eh, hapa namaliza malizia usafi nyumbani na kuja nayo. Haya poa. Asante. Haya poa.
Kwa mwanangu jana, Simba alikuwa anakufa 10. Ah. Hiyo kijumbe. Wewe anakuja basi. Hapo hapo.
Hicho ni kitu cha hatari sana, na usipokuwa makini unaweza kwenda kuozea jela. Hebu nikuulize swali, wewe ulikuwa unafikiria nini?
Yaani mimi mpaka saa hizi tunavyoongea akili haipo sawa. Nishakaa nishafikiria vitu vingi sana. Yaani sijui nifanyaje. Ndio maana mimi nimekuja kwako bro. Wewe umekuwa mshikaji wangu kitambo. Wewe umekuwa ni mshikaji wangu ambao umekuwa unanikataza mimi kufanya hizi issue. Lakini nilikuwa sikuelewi. Ila kwa hapa bro, mimi nataka unisaidie. Yaani wewe kama kaka yangu mwenye hekima, angalia hichi kitu unanisaidiaje? Unanishauri vipi ili niweze kusolve hili jambo?
Yope, mimi cha kusaidia ni kitu kimoja, haina haja ya kupoteza muda. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda matatizo eh? Binafsi hata mimi mwenyewe nimeamua kutulia na angalia maisha, kwa sababu ni mtu ambaye sipendi kujihusisha na matatizo. Labda nikwambie kitu kimoja, maisha yamekuwa ni magumu sana, na ugumu wa maisha unapelekea raia kuwa na hasira. Angalizo, Kama utaendelea na mienendo yako hiyo, tafsiri yake unaweza kupoteza maisha. Hata kwangu ambapo umekuja ni mtu ambaye anaheshimika sana. Kwa hiyo kama unahitaji msaada kutoka kwangu, lazima tukubaliane. Hapa nahitaji uwe na afya kuu mbili. Uwe na afya ya akili na afya ya mwili. Napozungumzia afya ya mwili, maana yake ubadilishe muonekano wako. Yaani sitaki uendelee kuwa na hizo keli zako, mnaita sweet keli, sweet card hizo si nini. Unyoe vizuri, kama unafumua hizo nywele zako, unabadilisha mionekano. Hivi vipensi pensi vichupi viachane navyo kuvaa. Tafuta nguo za stala ubadilike kabisa. Hiyo ni afya ya mwili. Na nikizungumzia afya ya akili, sawa? Ukubali kutumia akili nyingi na mawazo yako yote yajue kabisa wewe mpaka sasa hivi upo katika hatia. Kwa hiyo kuendelea kukaa na hiyo issue, kuendelea kukaa na hiyo issue bado ni kuzidi kujihatarishia maisha yako. Kwa kipindi ambacho sasa hivi unatakiwa kwanza uangalie hiyo issue isije kuletea matatizo. Mimi hapa nyumbani naishi na mdogo wangu. Cha kusaidia kwamba kuna pesa kidogo nitakupatia, ukatafute chumba sehemu nyingine, uanze maisha mapya. Wakati huo nafikiria namna gani ya kuweza kuizima hii issue. Aidha ukaitupe au tujue namna gani ya kuweza kuipoteza kabisa huku ukiwa unasikilizia so. Si unanielewa? Yope. Kama nilivyokuambia kwamba mimi hapa naishi na mdogo wangu anaitwa Irene. Si unanielewa? Na ni mdogo wangu ambaye niko naye hapa nyumbani. Irene. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Yope. Ni rafiki yangu wa udogoni, rafiki yangu wa shida na raha, ni rafiki yangu ambaye tumesoma wote. Na ni rafiki yangu wa damu. Yope. Huyu ni dada yangu anaitwa Irene. Na ndio huyo ambaye nimekuambia nilikuwa naishi naye hapa nyumbani. Si umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba ukimuona huyu kama umeniona mimi, na ukiniona mimi kama umemuona yeye.
Malaika! Malaika! Malaika!
Wewe.
Oh.
Njoo, sogea, sogea. Unataka kwenda wapi? Unafanya nini hapa?
Wewe nani?
Kwa hiyo nakuuliza unafanya nini, unaniuliza wewe nani?
Nabakwa!
Unabakwa? Wewe mjinga. Kwa hiyo nyinyi ndio vibaka wenyewe, si ndio?
Mimi.
Umekosa sehemu za kwenda kuiba huko, umeona uje uibe hapa. Eh? Umekosa sehemu za kwenda kuiba wewe?
Malaika!
Malaika wewe.
Malaika huku!
Njoo huku kwanza. Njoo unieleze vizuri.
Malaika huku! Mimi naishi huku.
Njoo huku wewe.
Malaika! Baba, mimi hivi jamani.
Tulia, tulia. Wewe, nyamaza. Kaa kimya.
Sawa.
Huyo malaika ambaye ulikuwa unamtajataja ni nani?
Hali nzuri.
Ongea! Ongea haraka.
Malaika mke wangu mtarajiwa.
Mimi unanifahamu? Haunifahamu eh? Sasa unatoa wapi ujasiri wa kusema malaika ni mke wako mtarajiwa? Aliyekuwa mimi kaka yake na malaika sifahamu.
Wewe nitafuta mimi huyu.
Tulia, tulia. Unataka kwenda wapi? Sikia. Wewe sikia. Nyamaza. Nyamaza! Mbinu zako za wizi nimeshazistukia. Sasa wewe endelea kujifanya mwizi alafu nitaila. Wewe kama unajikuta kizibo mimi nitakuzibua.
Mbakaji mkubwa. Kile kiatu changu, kile kiatu changu, kile kiatu changu.
Binti, binti.
Pole.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Marhaba, marhaba, nimeshaitikia. Binti, samahani.
Bila samani.
Unajua wakati unaokota zile pesa pale, mimi nimekuona kwa macho yangu mawili.
Hapana, mi babu sijaokota kitu chochote. Hata hizo pesa kwanza sijui hata unazungumzia pesa gani.
Hapana, hapana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi sitaki kutenda dhambi ya uongo. Kuna kijana alikuwa amepita pale akadondosha burungutu la pesa. Sasa wakati narudi hivi namkuta analalamika, anasema pesa zangu zilikuwa ni za ujenzi, sijui ni na nini. Sasa mimi kwa bahati nzuri niliweza kukuona wewe ndio umeokota mamangu.
Hapana babu, sijaokota kitu chochote.
Binti, mimi nimefunga hapa ninapoongea naona kabisa najichosha, naweza nikadondoka. Na mimi ni mtu mzima, najua haya zote, halkunoti yala banana zote hizo mimi nazijua, kwa hiyo siwezi kuleta uongo. Au basi kama vipi, mimi ngoja nimuite yule kijana aje achukue pesa zake.
Babu, mimi sijaokota kitu chochote. Hata hizo unazozungumzia sijajua hela gani. Maana nimepita mimi njiani nimtokea huko sijaona kitu chochote. Sijui unazungumzia hela gani.
Sawa mama, mimi sina mpango na hizo pesa, kwa sababu pesa uliokota ni wewe, na hiyo ni riziki yako. Riziki mantasha inna Allah masabilina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mimi nasema kwa sababu hiyo ni riziki yako, mimi sitaki unichotee hata senti 5 kwenye hiyo pesa ambayo umeokota, ila nilikuwa naomba unipe kiasi chochote cha pesa nikapikia tafutari nifuturu. Chochote tu kile nichotee mamangu, nakuomba. Kama iwezekani nimuite, aje tu nimwambie bwana hela zako kaokota huyo dada.
Babu, samahani. Yes, ngoja nikupe tu basi hiki kiasi kidogo kikakusaidie.
Mimi nipe chochote tu. Mwana bulungutu silo. Sili hapo bulungutu. Hata hii tu mimi nanitosha, asante kwa ajili tu ya futari. Asante mama. Yaani mama nakwambia wewe ukifa ni peponi moja kwa moja. Oh, inshallah. Yaani sijata nikuombee dua gani? Ila asante bwana. Asante bwana mama. We nenda sasa, kimbia, sija kaona huyu mambo akawa mengi. We kimbia, nenda mama. Nenda. Kimbia mama.
Na shoga yangu unapopiga piga simu kwani unadai shilingi ngapi?
200,000 tu shoga yangu.
200,000. Maana unavyopiga simu.
Mimi tayari nishaingia na huu mtaa hapa, huu mtaa mkubwa. Sasa sijui nakatia wapi.
Na. Eh. Sawa. Kaka naumia kaka. Kaka mdogo wako na
Sasa nisikilize, naomba unisikilize. Kwanza usilie, sawa? Kitu ambacho napenda kukusisitizia mdogo wangu, kwanza hapa mjini unatakiwa uwe makini. Si umeelewa vizuri? Usipende kumwamini mtu. Hapa mjini kila mtu na roho yake, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mzee. Si umeelewa vizuri? Sawa. Alafu kitu kingine utakiwa kupanic. Yeah? Hapa cha kufanya ni kujua namna gani tunaweza kumpata huyu mzee. Wewe ingia ndani kapumzike.
Nilikuwa nakufuata nikajua labda unaweza ukapotea.
Sasa naanzaje kupotea na ujanja wote huu nilokuwa nao?
Unajua bado najaribu kufikiria kitu kimoja. Umefikiria nini kuachana na ndoa yako na kuungana na mimi?
Nafikiri hapa sio sehemu sahihi pa kuliongelea hilo, lakini nitakueleza kila kitu.
Kitu ambacho kilipelekea mimi kupokea simu yako ni kwa sababu hujawahi kunichomesha hata siku moja. Lakini Mkango amekuwa akinipigia sana simu na kuniambia kwamba siku na issue gani imetokea, kwa hiyo nimeshindwa hata kumuelewa. Sasa na wewe ndio mtu ambaye uliweza kuniunganisha nao. Kuna nini?
Yaani hapa ninavyokuambia, Makoti amekamatwa. Ila nilipojaribu kwenda kumfuata Mkango nikakuta na yeye ana msala wake, kashachomesha dili. Nikaona mimi bora tu nije huku ili tuendelee na kazi zetu.
Kilichokutoa kwa mumeo nini?
Mimi nahisi kama vile yani mwanzo sikufanya maamuzi sahihi, na ndio maana nikaona sio vibaya kama nitarudi tuanzie tulipoishia.
Sawa, na kwa uzuri leo niko na mission moja. Kwa hiyo ni vyema tukafungamana pamoja kwa ajili ya kufanya hili dili.
Yaani unamaanisha kwamba hilo dili ni yani ni leo?
Unajua nyumbu wanapozaa mtoto huwa wanahakikisha leo hiyo hiyo mtoto anatembea. Na huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya usalama wa ule mtoto. Na ikatokea ule mtoto hakutembea, basi ataliwa na simba. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa leo leo tuingie kazini. Na kama unavyojua mchuzi wa mbwa unatakiwa unyoke ukiwa wa moto bwana.
Kwako sikuoni hapa. Sikia basi, mimi mteja nishampata tayari na hela anayo mfua shati sasa hivi. Kwa hiyo unachoomba uje hapa na mteja ana miezi 4 ataka ailipie kwenye chumba chako. Sasa sijajua muda huo utakuwa wapi. Sasa hivi unakuwa unazingua, fanya faster kwa sababu tunajua tena madalali yetu kwa wengi sisi. Alafu vile vile pia muda wote nikamkosa mimi yule. Na chumba pia natabidi nikiangalia kama mazingira gani, kama kuna singboard safi, nijue kwamba na mtata vipi mteja huku. Fanya hivyo basi faster basi. Ah, unaniangusha bwana. Mimi sijakuzoea kuwa hivyo bwana.
Samani kaka.
Bila samani.
Za saizi.
Safi tu.
Safi, nilikuwa naomba kwenda uani.
Ah, sawa sikia. Umeona hapo? Kunja kuona pembeni. Kuna chopa utaingia hapa.
Na sawa, asante.
Ah, sawa sawa. Sikia basi. Mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja chapu basi kidogo. Somo kama dakika 5 hivi nakuja hapo. Mimi sinaga uswahili unanijua, sinaga mbambamba. Mimi dalali smart, dalali msafi, sinaga akili ya kipumbavu pumbavu. Nakwambia nakuja sasa hivi ningoje.